Karibu mpenzi msikilizaji kwenye Kinaga Ubaga. Mimi naitwa Mohamed Khelef na leo tunaelekea katika pwani ya Kenya, mji wa bandari wa Mombasa, ambako mradi unaoitwa SGR au treni inayotembea kwa kasi ambao ulianzishwa takriban miaka mitatu minne iliyopita nyuma unaendelea kuzungumzwa na wakazi wa mji huo, hasa katika wale ambao walikuwa wameathirika na mradi huo hapo mwanzoni. Tulizungumza hapa na mtafiti Bwana Kadara Saleh akitokea nchini Kenya na ambaye kwa sasa yupo hapa nchini Ujerumani kwa ajili ya utafiti. Na leo Bwana Kadara, tumepata fursa ya kuzungumza nawe, tunakukaribisha sana kwenye Kinaga Ubaga.
Asante sana kwa fursa hii ya kuzungumza tena baada ya mwaka mmoja, na utafiti wangu waendelea kumalizika, lakini ilmu haimaliziki.
Mara ya mwisho tumezungumza Bwana Saleh Kadara, ilikuwa ni matokeo pengine ya awali ya utafiti wako ambao yalionyesha athari za moja kwa moja kwa sio tu uchumi wa watu wa pwani ya Kenya, hasa Mombasa, wanaogusana moja kwa moja na bandari, lakini pia hata mfumo wa kawaida wa maisha ya kijamii wa wanawake, wa watoto, wa wananchi wa kawaida katika eneo lile. Sasa kama ulivyosema, ni mwaka mzima tayari umepita tangu tumezungumza, na mtu angetaka kujua kwamba je, athari hizi zimesalia au kuna mabadiliko ambayo yanaonyesha kwamba wimbi lile la uhasi katika mradi limepotea na sasa maisha yanakwenda kama kawaida.
Tukija katika SGR, tutaka tufafanue kwamba kuna zile za abiria passengers, zile watu wengi walizifurahikia na mpaka sasa wanazifurahikia. Usafiri umekuwa mwepesi, umekuwa rahisi, ajali zimepungua, na utaona kwamba imependekeza mpaka sasa, miaka 5 sasa, utaona siku za sherehe kama ni sherehe za kitaifa au za kidini, utaona mwezi mzima kabla tikiti huwa zimejaa hazipatikani. Kwa hivyo ni mradi watu walifurahi na kupokea, lakini ilipokuja hii ya mzigo cargo, shida ilitokea kubwa sana, na shida ilitokea pale serikali ikatoa decree, si sheria iliyopitishwa bungeni wala iliyopitishwa kikatiba, kwa hatua kwamba shehena zote zinazofika Kenya zibebwe na SGR. Hii ndio ilileta shida. Namna gani? Malori ambayo yamekuwa karibu miaka 30 ndiyo yakibeba na ndiyo backbone ya uchumi wa Kenya na barabara mzima mpaka Kampala, yalikosa kazi usiku kwa mchana. Na tusiangalie li malori peke yake, tuangalie haya malori ilikuwa yamebeba familia chungu mzima, barabara mzima, na pale pale katika jiji la Mombasa, mechanic, wenye kuuza maji, wenye kuuza kahawa, watu wengi. Kwa hivyo ilifanya uchumi na maisha ya watu yakawa magumu sana. Watu wengi na wataalamu wauliza, kwa nini kitu kipya, kitu cha kisasa, miundombinu ya ghali sana ya mabilioni ikianza tu iwe lazima iwe protected na hii monopoly?
Manake ihodhiwe na kundi maalum au pengine mamlaka maalum.
Ipo kwa nini? Shida iko wapi? Kwa hivyo masuala mengi yaliibuka, na moja katika masuala ni kwamba je, haikufanywa ile inayoitwa feasibility study? Maanake feasibility study ikifanywa huwa yajulikana kabla mradi haujatekelezwa kwamba utaleta faida ama hauleti.
Hizi ndizo ambazo ni athari ambazo uliziona tangu mwanzoni za kukusukuma kwamba ufanye utafiti kuangalia undani wake. Sasa tunazungumzia takribani miaka 3 ya utafiti wako, miaka 5 ya SGR yenyewe, na unapokaribia kuhitimisha kuchapisha tena matokeo ya utafiti wako, je, athari zile ambazo uliziona zimesalia kuwa zile zile au kuna mabadiliko?
Ndiyo. Athari zipo aina mbili.
Naam,
Kuna zile athari ambazo tunaziita short term, watu wamekosa ajira, watu za muda mfupi, watu ni wageni, wengine walikuja kufanya kazi hapa hawawezi tena kuishi.
za muda mfupi.
Kwa hivyo katika muda wa miaka 2, 3 au zaidi, maisha lazima yaendelee. Baada ya athari kubwa, famili kuzoroteka, talaka kuzidi, vita ndani ya nyumba ambavyo vilileta maafa chungu mzima, watu wakafilisika na mambo kama hayo. Lakini mwisho ilibidi watu watafute njia mbadala ya kuendelea kuishi. Kwa hivyo kwa upande huo maisha lazima yaendelee.
Kwa hivyo kilema kilikuwepo, lakini ndio maisha yanapaswa kwenda mbele.
Maisha yaendelee. Sasa Tukija katika long term, athari yake ni kwamba za muda mrefu ni kwamba Mombasa ambayo ndiyo ilikuwa ni shina la biashara pale Kenya na shina la matabaka mbalimbali ya watu wakija wakiishi, kwa sababu kuna ajira na kila kitu, hilo lilianza kubadilika na watu wengi sasa wakitaka kwa mfano kuclear mizigo yao, kontena zao, hawendi tena Mombasa.
Athari za muda mrefu.
Kila kitu siku hizi chafanywa online, na maadamu mizigo kontena ikifika pale kwenye bandari haiteremki kupelekwa store ama warehouse ya Mombasa, pale pale yatoka kwenye meli, kreni ile ile yatoa kwenye meli yapakia kwenye SGR, kwenye train yaenda Nairobi, yaenda sehemu. Kwa hivyo Mombasa imebadilika na imekuwa ile umaarufu wake na ile utajiri wake haujarudi bado.
Manake unakusudia ile heshima ya jiji la Mombasa kwamba ni kitovu cha biashara imepotea moja kwa moja.
Hapa Kimepotea moja kwa moja na sijui kitarudi lini, manake haijarudi. Hapa ningependa kuongeza kitu kimoja.
Naam.
Katika uchaguzi uliotokea Kenya wa urais mwaka 2022, kulikuwa na kampeni kubwa sana Mombasa ya kuipinga serikali kwa ile hasira ya mambo waliowafanyia, kuwadhoofisha maisha yao na kila kitu chao. Kwa hivyo wakati wa ile kampeni, viongozi wote wa serikali wakati ule ambao ilikuwa ni Raila Odinga akisaidiwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliweka mabango kila mahali na katika kampeni zake akasema, mkinichagua nitawaregeshea bandari yenu Mombasa. Lakini pia mpinzani ambaye ilikuwa wakati ule ni Bwana Ruto, naye alikuwa ashatangulia kusema mkinichagua nitawaregeshea bandari yenu Mombasa. Na ni kweli Ruto siku ile ile aliwapishwa, kabla hajaingia kwenye ofisi kisawasawa, alisaini ile inayoitwa executive order, akahakikisha kwamba ile monopoly ambayo mizigo yote lazima isafirishwe na SGR iondoshwe. Sasa mtu ako na hiari, akitaka kusafirisha kwa lori, akitaka kusafirisha kwa SGR ni shauri yake. Pia akapitisha kwamba shehena zote zisiwe lazima ziende bara au Nairobi ndio watu walipie clearance ifanywe huko, ifanywe. Kwa hivyo hayo ndio mabadiliko watu walikuwa wakipigania, na rais mpya, serikali mpya ilipoundwa ikawa ndio mazungumzo makubwa sana. Hayo ndio nimekuwa nikiangalia.
Na ndio swala langu pia kwako hilo kwamba je, baada ya kusainiwa kwa hiyo amri maalum ya dharura ya rais, je, imetekelezwa? Na kama imetekelezwa, imeleta mabadiliko?
Kama tulivyotangulia kusema, kilema cha kutokea sasa, mtu huwa hakufa pengine katika ile ajali, hakufa, lakini huwa already ashakuwa kilema, huenda na ile kigari ama huenda na magongo. Hiyo ndio hali ya biashara na wakazi wa Mombasa walivyo namna hii.
Nakushukuru sana sana kabisa mtafiti Kadara Saleh, ambaye umeendesha utafiti huu kwa zaidi ya miaka 3 sasa, ukiangalia athari za moja kwa moja za SGR hasa hasa kwa wakazi wa pwani ya Mombasa.
Asante sana, asante sana. Huu mradi si mbaya, isipokuwa tu makosa fulani yarekebishwe.
Naam, basi mpenzi msikilizaji, ni Kadara Saleh huyo, na kushukuru sana nawe kuungana nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mohamed Khelef na kwaheri hadi mara nyingine.